Facebook tunapatikana Look Up TV na katika Twitter utatupata @LookUpTV. Pia unapata nafasi ya kutuma ujumbe wako kwa nambari ya rafa ambayo ni 20374. Tuendelee katika taarifa zetu, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Ruto leo hii wamekutana kwa mara ya kwanza baada ya miezi ya kuepukana. Viongozi hao wawili ambao wametofautiana kuhusu siasa za mwaka 2022 na BBI walihudhuria maombi katika hafla iliyofanyika katika majengo ya bunge. Anavyoripoti mwanahabari wetu Brian Amwai. Hafla hiyo ya kila mwaka ambayo viongozi wa kisiasa walialikwa ilitumika kama nafasi bora zaidi ya kuiombea taifa wakati huu tunaposhuhudia janga la korona.
Maombi ya mwaka huu yalihudhuriwa na idadi ndogo ya watu ikiangazia itikadi za Wizara ya Afya zinazopiga marufuku idadi kubwa ili kudhibiti usambaaji wa virusi vya korona. Hafla hii iliyoandaliwa katika makao ya bunge ilihudhuriwa na viongozi wa kisiasa akiwemo Naibu Rais William Ruto. Hii ndiyo hafla ya kwanza iliyowaleta Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake pamoja baada ya miezi kadhaa ya kutofautiana na kuepukana katika hafla za serikali. Wawili hao hawajakuwa wakikubaliana katika kuendesha shughuli za serikali. Uhuru ambaye amemtenga naibu rais William Ruto nje ya serikali kwa kile kinachoonekana kama hatua ya kupunguza ushawishi wa naibu rais katika duru za serikali, amechagua kuzingatia miradi na marekebisho ya katiba yanayotokana na BBI. Maombi hayo ya kitaifa ni hafla ya kila mwaka inayoletwa chini ya udhamini wa spika wa bunge na Senate. Maombi hayo yaliangazia kushiriki, kushirikiana na kuliombea taifa kwa kushirikiana na viongozi wenza kutoka sekta zote za jamii. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.